Waona huwezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Jibu lao oh.
Siku ya leo, moja kati ya stori kubwa sana ambayo inazungumza kwenye mitandao ya kijamii ni stori ya BSS. Unakumbuka kwamba mwaka jana kulikuwa na mashindano yalifanyika, au sio, ya kumtafuta mshindi wa BSS mwaka 2019.
Yeah. Kweli.
Na kikubwa ambacho kilitokea ni kwamba Meshack alikuwa ndo mshindi. Na tunajua kwamba kuna hela ambazo waga zinatolewa. Mwaka huu walisema kwamba ni zaidi ya milioni 50, au sio?
Kweli.
Na kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni kwamba msanii huyo sasa aje kutoka kama moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kabisa.
Na mtu mwenye hela zake.
Unajua wasanii waliotoka kwenye BSS ni wakubwa sana sasa hivi kama kina Kala Jeremiah, au sio?
Yeah, ukiangalia hapo Kayumba.
Na kina Kayumba ni wasanii ambao unakuta ni wasanii wakubwa sana.
Wana platform tayari kubwa
Sasa gumzo limetokea leo baada sasa ya yule msanii ambaye alikuwa ameshinda, au sio?
Meshack.
Meshack kudai kwamba hajapewa hela yoyote, na amezungumza, amesema kwamba amepewa kiasi cha milioni 1 tu.
I see.
Amepewa
Kwa maana yake kati ya milioni 50 kapewa milioni 1.
ya kati ya milioni 50, kwa sababu alisemaga ni zaidi ya milioni 50, kwa hiyo amepata milioni 1 tu. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimetokea ni kwamba Meshack alizungumza na waandishi wa habari, lakini pia alikuwepo pale na naibu waziri wa utamaduni, au sio?
Akilalamika sasa kwamba milioni bana 9 zangu ziko wapi?
Ya naibu waziri Juliana Shonza pale naye alikuwepo pale, akawa anatoa sasa mwongozo, si ndivyo?
Sawa kabisa.
Na akasema kwamba yule kijana hajapewa pesa, na akaja kutoa maagizo kwamba BSS waende ofisini, au sio? Kabla ya wiki hii kuisha inabidi waende ofisini, si ndivyo? Ili mmoja wapo kati yao aende ili akazungumze nao, au sio? Na akatoa maagizo kwamba sasa hivi kwenye mashindano yoyote yatakayofanyika inabidi kuwe na mkataba, kwa sababu haya mambo unajua ya kutokuandikishana mwisho wa siku inakuwa tatizo.
Kwa kumbe BSS pale walikuwa wanafanya bila mkataba.
Bila mkataba. Kwa hiyo
Maana yake mtu yoyote unaingia pale hivi unafanya kitu bila mkataba wote.
ulikuwa unafanya bila mkataba kwa mujibu wa jinsi ambavyo amezungumza naibu waziri, au sio, Juliana Shonza.
Kweli. Sawa kabisa.
Sasa kikubwa ambacho watu wakana subiri kusikia ni majibu ya BSS wenyewe wahusika wanasemaje.
Unajua naweza nikasema kwanza katika kutoa ile pesa ile mshindi wa kwanza alipewa milioni 1. Mshindi wa pili nasikia kikao shuka kiwango ilikuwa shilingi ngapi ile?
Yaani kwa jinsi ambavyo Meshack mwenyewe amezungumza, si ndivyo? Akasema kwamba pesa hajapewa pesa yoyote, lakini amepewa milioni 1, na ile milioni 1 haikuwepo kwenye ile ya kusema kwamba ndo kile kitita ambacho anakichukua, kama reward, kama hongera fulani hivi, au sio?
Ile ilikuwa ni kama tu vile hongera. Okay.
Kama kazawadi fulani ka pembeni.
Ilikuwa kumbe ilikuwa nje kabisa makubaliano.
Ilikuwa nje ya makubaliano. Kwa hiyo akasema kwamba kwa pale akapewa milioni 1 yeye, na wale mshindi wa pili akapewa 700,000, yule mwingine akapewa laki kadhaa hajasema, lakini nje ya pesa ambazo walikuwa wamekubaliana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Nje ya pesa.
Kwa hiyo akasema kwa mujibu wa pesa ambayo ameichukua yeye kutoka kule ni milioni 1.
Sawa kabisa. Ile ya zawadi tu.
Ya ile ya zawadi tu ya pale pale, au sio?
Okay.
Sasa kilichotokea, Meshack amesema hivi, amezungumza sawa. Meshack amezungumza akasema kwamba yani ukweli ni kwamba yeye alikuwa anaulizwa sana na wazazi, familia ilikuwa inamuuliza. Kwa sababu unajua kijana ukishapata pesa unajua jinsi ambavyo inatokea.
Yeah.
Wakajua kwamba kijana huyu atakuta ameshapata pesa afu anatuambia hajapata pesa wala nini.
Ameenda kula na wanawake huko kuenjoy. Unajua tena vijana wa sasa hivi shida.
Kabisa. Akasema kwamba mwisho wa siku nitalaumiwa mimi kwamba sijapewa pesa. Kwa wakati anawaelewesha familia wakawa wanashindwa kumuelewa, akasema kwamba kama ni hivyo inabidi tuandike barua sasa. Ikabidi waandike barua sasa kwa wahusika, au sio?
Unaonekana wazazi wa Meshack wako perfect sana akilini, kwa sababu kuna wazazi wengine unakuta vitu kama hivyo wanaona tu usanii huu ni ujinga ujinga kwanza.
Sa, of course. Ni familia nyingi ziko hivyo.
Unajua familia nyingi wanaamini kwamba mtu kuwa msanii, yani mziki ni uhuni fulani hivi, si ndivyo?
Muziki ni kama uhuni kipindi hicho, ya.
Ya, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba ajira kwa mtu yoyote unapoonekana kwamba hujapewa haki yako, lazima kama familia inuke juu.
Ni kama ajira. Kabisa.
Na kusema nini ambacho kimetokea, kwa sababu kwanza walikuwa wanalalamika kwa sababu wale wazazi na hisi walikuwa wanahisi kwamba mtoto kapewa pesa lakini kazipiga.
Kapewa pesa, kapiga pesa.
Na inasikia kabisa nasikia kuna kipindi ambapo alionekana mpaka anapanda ndege kabisa.
Anasema kuna kipindi alipanda ndege. Kwa hiyo ile kupanda tu ndege kwanza watu wakasema yani udogo unakuta kashapiga pesa zote kabakiwa na hiyo milioni 1 tu.
Ambao ndo anatuambia nayo hiyo.
Akasema kwamba kwa hiyo akasema kwamba wakamwambia kwamba ushapiga pesa umebakiwa na milioni 1 ndio pesa ambayo saizi umebaki nayo, lakini wewe pesa umeshazipiga. Kwa hiyo akasema baada ya mambo kuwa mengi, so wameona pia amepanda na ndege wakajua tayari.
Najua kwa ndo mwanzo sasa wa jamaa kuweza kuanza wakasema kwamba familia ikaandika barua. Kwa hiyo kwenye ishu hiyo sasa Meshack, si ndio hivyo? Baada ya kubananishwa sana ndo kama hivyo, lakini mwisho siku ndo kama hivyo. Sasa hivi kinachotokea ni kwamba wamepigiwa, si ndio hivyo, wahusika wa BSS, si ndio hivyo, ambako tunajua kwamba Madam Rita ni moja kati ya mtu ambaye ni mhusika wa BSS. So yeye alikuwa ndo jaji mkuu.
Ya kweli.
Alikuwa jaji mkuu, lakini pia Master J alikuwa ni mhusika pia ambaye alikuwa ni jaji pia, au sio?
Kweli. Kweli.
Sasa alianza kupigiwa Madam Rita ili aweze kutoa majibu kwamba vipi hili swala na ukweli uko vipi, ukweli uko vipi kuhusiana na swala hili, au sio?
Imekuwaje? Kwa sababu yeye ndo mkuu.
Lakini aliweza kujibu hivi, akasema kwamba alipigiwa, akaweza kujibu akasema kwamba yani nipo kwenye msiba, akasema kwamba nipo kwenye msiba kwa muda huu.
Niko kwenye msiba. Mambo tutaongea baadaye.
Ya mambo tutaongea baadaye, au sio? Kwamba sasa hizi yupo kwenye msiba. Watu walitaka kujua ukweli kwamba je, ni kweli? Kwamba je, ni kweli kwamba hizo pesa hajapewa au ukweli uko vipi kuhusiana na swala hilo?
Kwa sababu mtu anaweza akaja akasema kwamba mimi sijapewa pesa, lakini kumbe pesa kashapewa.
Kabisa.
Kwa hiyo viongozi wale ambao walikuwa wanasimamia huo mchakato wote wakashirikishwa. Ndio hivyo majibu yao. Kama Madam Rita alianza kusema bwana mimi niko kwenye msiba, naombeni mnipigie baadaye.
Yeah. Nipo kwenye msiba sasa hizi, nipigie
Si ndivyo? Tena sio baadaye, mnipigie siku nyingine.
siku nyingine, sio leo ya.
Ya sio leo, manake ni siku nyingine, mnipigie siku nyingine.
Yeah.
Lakini vile vile Master J pia aliweza kupigiwa.
Yeah, Master J aliweza kupigiwa akasema kwamba yeye alikuwa ni jaji, alikuwa ni mmoja kati ya majaji tu na yeye sio mmiliki wa BSS, au sio? Alisema mmiliki wa BSS ni yeah, akasema kwamba Benchmark Limited ndo wahusika ambao ni wamiliki sasa wa BSS, sio yeye.
Iko chini ya benchmark. Okay.
Kwa hiyo akasema kwamba inabidi sasa waulizwe sasa BSS wadau wa Benchmark, au sio? Ndio
Yeye anasema kwamba mkataba wake ulisha pale pale siku ile ile.
tarehe 24, akasema tarehe 24 siku hiyo hiyo mkataba wake ulisha pale pale baada ya kukabidhi ile bango na vitu kama hivyo. Kwa ndo
Anaulizwa kwa ukujua kwamba labda mshindi aliyeshinda kupewa pesa, akasema mimi siwasiliana nao kabisa.
Akasema yani kazi imeisha. Yani pale Master J alikuwa anafanya kama kazi. Kwa hiyo akasema kwamba amefanya kama kazi. Yani kwa mujibu alivyoongea ni kwamba amefanya kama kazi, baada ya kumaliza kazi mawasiliano yameisha, au sio?
Sema Madam Rita unajua anahusika sana kwa sababu yeye kwanza ndo mkuu wa kitengo. Kwa maana yake atakuwa anajua mchakato wote.
Kabisa.
Yaani malipo, manini, manini. Kwanza nasikia kuna yani yule kuna mgawanyo wa pesa hizo ambazo ilikuwa inatakiwa, kuna milioni sijui 30 zinatakiwa zikae sijui wapi, sijui kwenye
Inawezekana. Kwa mujibu wa jinsi ambavyo Meshack mwenyewe ametoa maelezo, au sio? Meshack alisema kwamba kwa jinsi ambavyo alielekezwa ni kwamba mfano kwenye zile pesa kama milioni 30 zinabidi zitumike kwa ajili ya mziki wake tu.
Okay.
Kwenye mziki wake kwamba milioni 30
Ziende kwenye management ya muziki.
milioni 30 zitumike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda vizuri, lakini pia ukiachana hizo milioni 30 kwamba milioni 30 zitumike hapo production, kwenda studio, kuproduce video, management na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba milioni 30, si ndivyo? Lakini kwa mujibu alivyosema, japo hajasema kwamba milioni 20 apewe, lakini amesema kwamba hizo 30 ndizo zitumike kwa hivyo.
Milioni 20 ndo apewe sasa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa jinsi ambavyo naibu waziri Juliana Shonza amezungumza, au sio? Amesema kwamba hata kwenye hiyo management ambayo sasa anakuja kupewa mfano kijana huyo, si ndivyo?
Lazima meneja ajulikane ni nani.
Inabidi yeye awe na manager wake pia. Yaani kama mfano wewe kuna manager wa BSS, yani inabidi awepo manager mwingine ambaye sasa ni wa msanii husika.
Okay. Ni kama vile tu WCB unamkuta Mbosso na meneja wake, nani huyu Rayvanny na meneja, ijapokuwa kuna meneja wa kampuni kama vile kina Babu Tale, wale ndio wakubwa, lakini kuna wadogo wadogo ambao wanawamanage pia wasanii wengine.
Yeah. Yeah. Mfano manager wake, yani kila kuna manager wakubwa kina Babtale, wale ndo wakubwa.
Sawa kabisa.
Kabisa ndo kitu ambacho amewaelekeza, au sio? Kwa hao hayo ni maelekezo ambayo yametolewa na naibu waziri Juliana Shonza. Kwa hiyo kwa mujibu wa jinsi ilivyo, watu wanasema kwamba yawezekana mbona huyu kijana asiweze kupata pesa au vipi, lakini Meshack anasema kwamba ana imani hizo pesa atazipata. Unajua wengine wakaanza kusema si bora Hamisi naye amepata trend kidogo, sasa hivi yuko kwenye industry.
Yeye katoka.
Hamisi ametoka kimziki.
Yani Hamisi ukiongelea Hamisi ni star.
Sana.
Yani katika watu ambao wamepata zaidi ya pesa.
Wamefaidi BSS.
Unajua ile ni zaidi ya pesa.
Sana sana.
Unajua wanasema kwamba pesa unaweza ukapewa na ukatumia ikaisha.
Ikaisha ya.
Lakini Hamisi kapewa Ustar, yani kitu ambacho kinaweza kikampatia pesa nyingi kuliko hata zile.
Ustar. Sana sana. Unajua Hamisi ni moja kati ya mastaa kwa Bongo ukizungumzia, kwa sababu Hamisi akifika sehemu automatically anajulikana kwamba huyu ni nani, au sio?
Kweli.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho watu wanasema kwamba Hamisi vipi? Na Hamisi tutamtafuta tuweze kumsikia kwamba Hamisi anasemaje kuhusiana na swala hili, au sio? Na
Kwamba yeye mchongo aliujua mapema.
Mchongo vipi Hamisi? Na Hamisi anasema kwamba kipindi hicho yeye alikuwa ndo anapata kura nyingi sana.
Kweli.
Watu wanasema kwamba, anasema kwamba kwanza kipindi kile alikuwa anapata kura nyingi.
Sasa hebu assume kwamba Hamisi ndo angekuwa hii pesa hajaipata na alivyomuongeaje.
Yaani Hamisi kama asingepata hizi hela hivi, unajua Hamisi kwanza kuna watu
Tanzania nzima, yani sio Tanzania, dunia nzima ingekuwa imeshajua.
Ingeanza kumdai. Yaani wangekuwa wanamsaidia watu kudai. Unajua watu wanampenda sana Hamisi wa BSS.
Sana. Alafu Hamisi unajua sasa hivi design kama watu wanasema kwamba kwanza kaanza kuvimba. Yaani Hamisi anasema kwamba mimi hata bure sifanyi wimbo na Harmonize.
Kweli, of course. Anasema kwamba Harmonize bwana
Alitembelea kiki yake.
Anasema Harmonize ametembelea kiki yake, alafu anasema kwamba Harmonize bwana kuna muda mwingine anakwama, au sio?
Anasema Harmonize baada ya kumuona kwamba Hamisi ndo ana trend kwa muda huo, Akajipachika pale.
Akajipachika pale.
Akatembea na beat. Alafu kumbe Harmonize bwana hakuwa na mpango hata kumsajili Hamisi.
Alitembea naye.
Anatembea naye tu. Valisha pale shati la uno.
Wewe, hapo tunaenda wote.
Alafu mwisho wa siku akapigwa mkausho.
Unajua Hamisi.
Sasa Hamisi anasema Harmonize anakwama sana. Mimi hata bure sifanye naye wimbo yule.
Anasema kwamba msanii mkubwa ni Diamond, yeye ndo anamuelewa, au sio? Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo anazungumza bwana kuhusiana na issue hii ya BSS. Mshindi anasema kwamba hajapewa zile milioni 50 na zaidi ambazo watu walikuwa wanategemea angepata, au sio? Wewe una mtazamo gani na unamwambiaje? Unafikiri kweli Meshack hizi milioni 50 kwa jinsi alivyofanya anaweza kazipata au vipi? Dropisha comment yako hapo chini, lakini update na mastori kibao tunakusogezea on time. Enjoy.